Unalishukisha na kilemba kinatolewa, na baada ya kilemba kutolewa, kasema unabadilisha hali, haitakuwa kama ilivyokuwa. Baba, tazama masaa haya, kila hali iliyokuwa inaonekana juu ya Rebeka, kila hali iliyokuwa inanena, hali ya kishetani, hali ya kimateso, hali ya kuonewa na kudhulumika, sema unapindua pindua, unaipindua, unaipindua. Haya, kupinduliwa ndio huko, kupinduliwa ndio huko. Hali mbaya iliyokuwa inajinenea kwako, hiyo hali inaondolewa, hiyo hali imebadilika. Bwana anapindua pindua, Bwana amepindua Yohane, Bwana amepindua Yohane katika jina la Yesu Kristo. Na kila biashara zilizokuwa zinafanyika juu yake, haijalishi ni usiku wa manane, haijalishi ni muda gani, biashara yoyote iliyofanyika kinyume na ya Mungu, hiyo biashara inaondolewa. Meza za wafanya biashara zinapinduliwa, meza za wafanya kazi hiyo zinapinduliwa, meza za wachawi zinapinduliwa. Hii ni nyumba ya Bwana, siyo nyumba ya wanyang'anyi. Hii ni nyumba ya sala katika jina la Yesu. Kila kazi ya uharibifu imeisha. Bwana, chukua zamu na uchukue nafasi, ukatukuke na ukainuliwe kwa maisha yake, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Chochote kilichokuwa chini, Bwana, nimekiinua, na kile kilichokuwa kimenena ndani yake kisichokuwa chako nimekishukisha kama neno lako lilivyosema, katika jina la Yesu. Baba, chukua zamu na uchukue nafasi, kwa jina la Yesu nimeomba.